Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kusikiliza mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network. Na tupo katika somo la 12 ambalo lina kichwa kinachosema kuishi pamoja sisi kwa sisi. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakolosai 4 fungu la 6. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu tena wa kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kusikia nini ambacho unahitaji kutufundisha. Tusaidie tuelewe katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Wakolosai 4 fungu la 6, fungu letu la kukariri limeandikwa, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Tunaendelea na barua au waraka za Paulo, na leo tunaangalia Paulo akieleza juu ya swala muhimu sana, swala la uhusiano. Na hapa anaeleza uhusiano kwa namna tofauti tofauti au baina ya makundi ya watu tofauti tofauti. Pasina uhusiano mzuri ni ngumu kazi ya Mungu kuendelea, ni ngumu kufika mbali zaidi, ni ngumu kwa mafanikio kutokea. Na ndicho Paulo ambacho anajikita kukielezea katika juma hili. Na kama nilivyokwisha kusema, tunaangalia uhusiano baina ya makundi tofauti tofauti na namna ambavyo Paulo anasisitiza namna gani hayo makundi yanaweza kuhusiana. Akianza na mahusiano baina ya wanandoa, lakini pia anakuja anaeleza mahusiano baina ya wazazi na watoto, kisha anakuja anaeleza mahusiano baina ya wasimamizi na wafanyakazi, lakini pia anakuja kueleza mahusiano katika kanisa na hatimaye anaeleza mahusiano na wasioamini. Na tutaangalia haya makundi kama mada. Tutaanza na mahusiano kati ya wanandoa, Paulo anasema nini katika hilo. Tutakuja tutaangalia baina ya wazazi na watoto, Paulo anasema nini katika hilo, namna gani wanaweza kuhusiana vizuri. Lakini pia tutaangalia mahusiano baina ya wasimamizi na watumishi, na Paulo anaeleza nini kuhusu hilo. Pia tutakuja tutaangalia mahusiano katika kanisa na mahusiano na wasioamini. Tukianza na mahusiano kati ya wanandoa, natamani tusome kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 18 hadi 19. Nitatumia Kiswahili cha kisasa. Imeandikwa, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyowapenda. Na anaendelea kusema, wapendeni wake zenu msiwe wakali kwao. Sasa hapa kuna changamoto ambayo inatokea hasa kwa wanaume. Wanaume wanaambiwa wawapende wake zao, lakini wanawake wanaelezwa kwamba wawatii waume zao. Sasa hapo kwenye kuwatii waume zao, wanaume wamekuwa wakiwalazimisha wanawake kuwatii hata kwa vitu ambavyo sio sahihi. Kumbe unaposoma katika kitabu cha Waefeso 5 fungu la 22 na kuendelea, tunaelezwa namna gani ambavyo wanawake wanatakiwa watii waume zao. Wanaambiwa wawatii waume zao katika Bwana, katika Bwana. Hilo ndo la msingi. Yani kama unapigia mstari hapo katika Bwana ni la kulipigia mstari kabisa, kwamba usimtii tu mwanaume kwa sababu amekwambia umtii. Amekwambia mkaibe, unamtii kwa sababu amekwambia na unakumbuka kabisa fungu limekwambia umtii. La hasha, unatakiwa umtii katika Bwana, katika mambo ambayo yanafuata sheria ya Bwana. Lakini pia wanaume wanapaswa kuwapenda wake zao, na wanatakiwa wawapende wake zao kiaje? Moja, wawapende kwanza kwa upendo ule ule ambao Kristo aliwapenda, na ndio maana wameambiwa kuwapenda wake zao kama Kristo. Lakini pia wanatakiwa wawajibike kwa ustawi wao wenyewe na ustawi wa wake zao. Yaani wanatakiwa wahakikishe kwamba hao wake zao kuwapenda kwao kuna kuza au kuna wakuza au kuna wastawisha wake zao na sio kuwadidimiza. Lakini jambo la mwisho, kwanza wanatakiwa wasiwe wakali na Kuwa wakali kuna maanisha nini? Wasiwakasirishe kwa kitu chochote tu kisicho na maana, wanawakasirisha au wanawakasirikia wake zao na kuwafokea ovyo ovyo, kuwaaibisha. La hasha, Mungu hahitaji wanawake wapendwe kwa namna hiyo isiyo sahihi, bali wapendwe kwa upole, kwa unyenyekevu. Wanapokosea ndio wakemewe, lakini pale ambapo hakuna haja ya kuwakemea waeleze kwa upole, na hiyo haiwafungi wanaume kukemewa. Nao pia wanapokosea wanatakiwa waambiwe kwamba wamekosea, lakini kwa upole, kwa unyenyekevu, wakihakikisha kwamba hayo maongezi hayata wafarakanisha, bali kuwajenga na kuwadumisha katika mahusiano yaliyo mazuri. Lakini natamani ninukuu hapa kile kitu ambacho kinaeleza katika kitabu cha The Christian Home ukurasa wa 107. Imeandikwa, hebu kila mmoja atoe upendo badala ya kuweka wazi. Kuza kile kilicho bora zaidi ndani yenu na kuwa wepesi kutambua sifa nzuri katika kila mmoja. Fahamu kuthaminiwa ni kichocheo kizuri cha kuridhika. Huruma na heshima huhimiza kujitahidi kutafuta ubora, na upendo wenyewe huongezeka unapochochea malengo makuu. Hilo ndo jambo la muhimu, kustawishana. Mwanamke ahakikishe mwanaume anastawi, lakini pia mwanaume ahakikishe mke wake anastawi. Sasa hebu tuangalie mahusiano ya wazazi na watoto. Hapa natamani tusome katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 20 hadi 21. Nitatumia Kiswahili cha kisasa. Imeandikwa, enyi watoto watiini wazazi wenu katika kila jambo, kwa maana hili linampendeza Bwana. Ninyi akina baba msiwachochee watoto wenu wasije wakakata tamaa. Katika haya maneno Paulo anaeleza mambo makubwa kwa wazazi lakini pia kwa watoto, na anaweka wazi au anaweka bayana majukumu ya wazazi na majukumu ya watoto. Nikianza na majukumu ya watoto, Paulo anawaeleza watoto ya kwamba utii wao si wa hiari. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani ni utii wa lazima, lazima wawatii wazazi wao. Lakini tunaendelea pale katika Bwana kama kule juu tulivyoongea. Lakini jambo la pili, utii huu unategemea amri ya 5: waheshimu baba yako na mama yako ili siku zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kama unahitaji kuishi maisha marefu, kama unahitaji kuishi umri mrefu, hakikisha una watii wazazi wako. Lakini pia jambo la mwisho ni kwamba utii unakuja na thawabu yake mwenyewe, kwamba utakapo utii utakuwa ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Tukiangalia majukumu ya wazazi, moja, wanatakiwa wawaelimishe watoto wao bila kuwakasirisha ovyo ovyo au kuwadharau au kuwanyanyasa, yaani wasiwavunje moyo watoto wao. Jambo la pili, wahakikishe kutenda kwa subira na kwa uchangamfu, wasiwe watu wa kuharahara, kukurupuka. Ukifanya hivyo unaweza ukamuumiza mtoto, unaweza ukamnyanyasa mtoto, unaweza ukamuumiza, ukamsababisha vidonda. Unatakiwa uwe taratibu katika kufanya maamuzi na katika kumfundisha, hasa pale anapokosea. Lakini jambo la mwisho kabisa, wanatakiwa wawaelimishe watoto wao katika njia za Mungu. Mithali 22 tunaambiwa, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha. Kuna nukuu hapa nahitaji niisome katika kitabu cha The Christian Home kama nilichokisoma hapo juu, ukurasa wa 193. Imeandikwa, wazazi, waache watoto wako waone kwamba unawapenda na utafanya yote uwezayo kuwafanya wawe na furaha. Ukifanya hivyo, vizuizi vyako muhimu vitakuwa na uzito mkubwa katika akili zao za vijana. Utawale watoto wako kwa upole na huruma, ukikumbuka kwamba malaika wao daima hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Hilo ni jambo la muhimu sana wewe kama mzazi kuhakikisha unalifuata.
Sasa hebu tuangalie pia mahusiano kati ya wasimamizi na watumishi au wafanyakazi. Natamani tusome katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 22. Imeandikwa, enyi watumwa, watiini mabwana zenu na wa kidunia katika mambo yote. Fanyeni hivyo si tu wakati jicho lao likiwatazama na kuwapendeza, bali kwa unyofu na moyo wa kumcha Bwana. Sasa uhusiano kati ya msimamizi na mfanyakazi au mwajiri na mwajiriwa ni wa muhimu sana. Na Paulo anapoeleza hivi, anaeleza ya kwamba hii haihusiani kabisa na utumwa ule wa zamani uliokuwa ukifanyika, bali mahusiano ya kawaida. Hatuongelei utumwa na Mungu hataki na hapendi utumwa. Hilo ni jambo la muhimu ambalo kila mtu anatakiwa alifahamu. Sasa tukija katika mahusiano ya wafanyakazi na waajiri wao au wasimamizi na wafanyakazi, kuna tabia au kuna maelekezo ambayo yanatolewa kwa pande hizi mbili. Tukianza na kwa hawa wafanyakazi au walio chini. Moja, daima wajitahidi hata kama hakuna mtu anayeangalia kutenda yaliyo sahihi. Jambo la pili, jitahidi kupata ubora katika kazi yake kana kwamba katika kazi yako kana kwamba unamfanyia Mungu na sio unamfanyia yule ambaye amekuajiri. Lakini jambo la tatu, kubali kukaripiwa au kubali kuelekezwa pale unapokuwa umekosea. Na jambo kubwa la kukumbuka ni kwamba pale unapofanya kazi nzuri inakupa faida wewe, lakini pia inaleta faida ya pale ulipo. Sasa tukija kwa tabia ya watawala au wasimamizi, jambo la kwanza wanatakiwa waongoze kwa haki na haki ya kweli. Jambo la pili, wasitumie vitisho au mahitaji magumu kuwaongoza wale wanaowaongoza. Unapofanya hivyo unakosea kabisa, na hakika Mungu atakuhukumu kwa kile ambacho unakifanya. Lakini jambo la mwisho, kila mwajiri anatakiwa atambue ya kwamba kila bosi ana bosi wake. Kwa hiyo hata wewe uliye hapo una bosi wako. Utakapomfanyia vibaya mtumishi au mfanyakazi au uliye mwajiri, wewe pia siku moja utafanyiwa vibaya. Ukisoma katika kitabu cha The Acts of Apostles au Matendo ya Mitume, ukurasa wa 591 imeandikwa, haikuwa kazi ya mitume kupindua kwa hiari au ghafla utaratibu uliowekwa wa jamii. Kujaribu hii itakuwa kuzuia mafanikio ya Injili. Lakini alifundisha kanuni ambazo ziligonga katika msingi halisi wa utumwa na ambazo zikianza kutekelezwa hakika zingezoofisha mfumo mzima. Ukristo hufanya uhusiano thabiti wa muungano kati ya bwana na mtumwa, mfalme na raia, mhudumu wa Injili na mwenye dhambi aliyevunjika ambaye amepata katika Kristo kutakaswa kutoka katika dhambi. Wameoshwa katika damu ile ile na kuuishwa na Roho yule yule, nao wamefanywa kuwa kitu kimoja katika Kristo Yesu. Tunakuja katika mahusiano kanisani. Natamani tusome katika kitabu cha Wakolosai 4 fungu la 2. Imeandikwa, jitahidini kuomba mkikesha na kushukuru. Jambo kubwa ambalo linaweza likadumisha umoja katika kanisa ni kuombeana. Pasipo kuombeana hakuna umoja ambao utakuwepo katika kanisa. Na jambo lingine kubwa ni lazima kila mshiriki anatakiwa ahakikishe ya kwamba anamtafuta Roho Mtakatifu kwa nguvu yote. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakapokuwapo katika kanisa, kutakuwa na umoja, kutakuwa na maelewano, kutakuwa na hali nzuri. Watu watatambua uthamani uliopo au uliowekwa wa kukusanyika na wa ibada, na kwa kupitia hivyo jamii ya Mungu, jamii sahihi takatifu itaundwa. Kwa hiyo kila mshiriki anatakiwa ahakikishe kwamba Pale anapokuwa katika kanisa fulani au katika jumuiya fulani ya kuamini au jumuiya fulani ya waamini, lazima amwombee mwingine ili kwamba Roho Mtakatifu aweze kushuka kwa huyo mtu, lakini pia Roho Mtakatifu aweze kushuka kwa kanisa kiujumla na kazi ya Mungu iweze kusonga. Na mwisho kabisa, kuna mahusiano na wasioamini. Ndiyo, kuna watu ambao tunakutana nao katika jamii zetu au katika mahali pa kazi au sehemu zingine zozote ambao hawaamini kama kile tunachokiamini. Kuna namna nzuri ambayo tunatakiwa tuhusiane nao, hasa hasa pale tunapokuwa tukiongelea juu ya kile ambacho wanakiamini. Na moja, tunapoeleza juu ya namna kile ambacho tunakiamini sisi au kile ambacho sisi tunaamini juu ya imani yetu, lazima tuende kwanza kwa hekima, lakini pia kwa upole. Usiende tu haraka haraka kwa ukali na kudharau kile ambacho wao wanakiamini. La hasha, utakosea kabisa. Nenda kwa hekima, nenda kwa upole, lakini nenda pia kwa maneno mazuri, maneno yasiyo ya udanganyifu, maneno yasiyo yaliyoongezwa vitu ambavyo sio msingi wa kile ambacho sisi tunaamini au kile ambacho wewe unakiamini kwa Mungu. Na mwisho kabisa, hakikisha unajibu kila swali vile ambavyo inafaa. Wakati mwingine utaulizwa maswali ya kejeli, lakini hakikisha unajibu vizuri, kwa sababu hiyo ndio ikupasayo, na kile ambacho Paulo anakisisitiza ndicho hicho. Na unaposoma katika Wakolosai 4 fungu la 5, anaandika anasema, iweni na hekima katika jinsi mnavyowatendea watu wa nje, tumieni vizuri kila nafasi. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kuna nukuu hapa ambayo natamani niisome kutoka katika kitabu cha In Heavenly Places. Imeandikwa, ungwana wa kweli uliochanganywa na ukweli na haki hufanya maisha sio tu kuwa muhimu, lakini mazuri na yenye harufu nzuri. Maneno mazuri, sura ya kupendeza, uso wenye furaha, tupa haiba juu ya Mkristo ambayo inafanya ushawishi wake karibu ushindwe. Katika kujisahau, katika nuru na amani na furaha ambayo inawapa wengine kila wakati, anawapa furaha ya kweli. Hebu tuwe wenye kujisahau daima, tukikesha kuwafurahisha wengine, kupunguza mizigo yao kwa matendo ya ufadhili na matendo ya upendo usio na ubinafsi. Upendo usio na ubinafsi ndio msingi wa somo letu katika juma hili. Utakapokuwa na upendo usio na ubinafsi, kumpenda mtu kama vile ambavyo wewe pia unatamani ungependwa. Moja, kuanzia mke, kuanzia mume, kuanzia mtoto, kuanzia mfanyakazi, kuanzia bosi au mwajiri, lakini kwa mtu asiyeamini au kanisani, kutakapokuwa na upendo ambao kila mtu anatamani ndivyo na yeye ambavyo angefanyiwa, basi mwili wa Kristo utajengwa na kwa hakika kazi ya Mungu itaenda vizuri na kutakuwa na amani katika familia zetu, katika mahali pa kazi, lakini katika kanisa na katika majukwaa mbalimbali ambayo watu wanakutana. Mungu akusaidie kuwapenda watu wengine kama ambavyo Mungu anakupenda, lakini kuwapenda watu wengine kama ambavyo unatamani hata wewe ungependwa. Huu ndio mwisho wa somo letu, na tunapofunga hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetutendea. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umefungua akili zetu ili tuweze kusikia kile ambacho unahitaji kutufundisha. Tusaidie tutendee kazi yale yote ambayo tumejifunza katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Basi Mungu akubariki ndugu mpenzi mtazamaji, na uwe na wakati mwema. Na ikiwa hizi video zinakubariki, kumbuka kulike, kusubscribe, lakini pia kushiriki na watu wengine. Kama una jambo lolote usisahau kutuandikia hapa katika comment section. Ulikuwa nami Baraka Tossy. Mungu akubariki sana. Asante.